Hakuna mtu anayependa umasikini. Hata wale ambao wanapingana na injili ya utajiri wanapenda utajiri, wale ni wanafiki. Wachungaji ambao wanapingana na injili ya utajiri wanakusanya sadaka. Wachungaji ambao wanapinga injili ya utajiri wanamwomba Mungu awape pesa. Wachungaji ambao wanapinga injili ya utajiri mifukoni mwao wana pesa. Wachungaji ambao wanapinga injili za utajiri wanalalia utajiri. Vile vitanda ni pesa, chakula anachokula ni pesa. Kwa hiyo ni unafiki kupinga utajiri. Asilimia 99 ya maombi yetu ni pesa. Baba nipe mke, unaona namna gani bila kulipa mahali? Baba nipe mke, unahitaji fedha za nguo za harusi, unahitaji holi, unahitaji magari, unahitaji chakula, unahitaji mapambo. Kwa ingawa hautaji pesa, lakini baba nipe ni pesa. Unapoomba baba wasomesha watoto wangu ni kitu gani? Hakuna anayesoma bure, ni pesa. Ukimwomba Mungu chakula, chakula ni nini? Ni pesa. Kwa hiyo asilimia 99 ya maombi yetu ni pesa. Ndio maana Biblia inasema pesa ni jawabu ya mambo yote. Kuna watu wanasema usiolewe na wanaume wenye pesa. Kwenye ndoa unakula nini? Unakula upendo. Pesa ni muhimu katika ndoa. Pesa ni nini? Huyo anayekuhubiri kwamba usiolewe na tajiri, yeye ana gari, ana gorofa, na mke wake anampelekaga nje, watoto wake wanasoma kwenye shule za nini? Za kizungu. Na wewe amen, unakwenda kutafuta mtu ambaye ni masikini. Siku mbili tatu umasikini, njaa inawasambaratisha. Shida sio pesa, shida ni mtu sahihi. Ishi ni kuwafundisha watu kuolewa na kuoa watu ambao ni sahihi. Mstari wa 17, ilikuja kutokea katika siku hiyo alipokuwa akifundisha, nguvu za Mungu zilikuwepo. Kumbukumbu la Torati 8:18, nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapae nguvu za kupata utajiri. Nguvu za utajiri zipo kwenye mafundisho ya utajiri. Ukitaka kumaliza masikini, fundisha. Unajua kwa nini elimu yetu haisaidii chochote? Watu wengi ambao wamekwenda shule wana matatizo ya kiuchumi kwa sababu hawasomi elimu ya fedha, wanasoma elimu ya daktari. Kwa hiyo wanakuwa ni madaktari bora ambao ni masikini. Wanasoma elimu ya biashara, biashara ya commerce, sio biashara ya kuwekeza. Kwa hiyo anakuwa ni mwanauchumi wa taifa masikini. Wanasoma elimu ya uinjinia, hawasomi elimu ya uchumi, elimu ya pesa, elimu ya kuwekeza, elimu ya kuzidisha fedha, elimu ya kutunza fedha, elimu ya kuzuia kutapanya fedha. Kinachotoa umasikini ni elimu ya uchumi. Kuna watu wengi kupitia elimu ya ujasiriamali wametoka. Watu wengi ambao hawakwenda shule wana elimu ya fedha, wameenda kusoma ujasiriamali, wakaanza kuwekeza wale dagaa watano, wakaanza kuwekeza kuanzia nyanya tano, wakaanza kuwekeza kuanzia kashamba kadogo. Baada ya muda wakaanza kukua na kukua na kukua. Tunahitaji elimu ya uchumi, elimu ya pesa ili kuweza kutoka. Mwambie jirani yako, unahitaji elimu ya pesa. Unaweza kuwa ni mhasibu masikini. Unajua kwa nini wahasibu wengi ni wezi kama kina Yuda? Yuda alikuwa ni mhasibu. Yuda hakuwa na elimu ya pesa. Tofauti na Petro. Petro alikuwa ni mvuvi ambaye Yesu Kristo alimfundisha namna ya kuvua. Kwa hiyo yale matatizo ya kiuchumi yakatoweka. Mwambie jirani yako, ni kipindi cha kujifunza elimu ya pesa ili uweze kutoka. Hivyo kuna mambo kadha wa kadhaa unahitaji kuyafanya. La kwanza ni kujitoa kujifunza kutoka kwa wale ambao wamekutangulia. Ukimwona mtu amefanikiwa, usimwonee wivu.
Amefanikiwa, usipambane naye. Ukiona mtu amefanikiwa, tengeneza urafiki naye. Muulize, rafiki yangu, ni jinsi gani ulifanikiwa? Ni nini unachokifanya kwenye hii biashara ambacho kimekutoa? Waafrika wengi wakiwa na mtu amefanikiwa wanaonea wivu, matokeo yake wanamroga. Ndio maana Afrika tuna masikini wengi, kwa sababu ukiwa tajiri mmoja katikati ya masikini tisa, wale tisa baada ya kujifunza kutoka kwako, wote wanataka kufanya nini? Wakushushe chini. Mungu na akufungue katika jina la Yesu Kristo. Ukiona mtu amefanikiwa, nenda kajifunze siri za mafanikio kutoka kwake katika jina la Yesu Kristo. Namba 2, tendea kazi ile elimu uliyoipata. Tendea kazi ile elimu uliyoipata. Wengi wana elimu za kichwani, hawana elimu za kimatendo. Wengi wana elimu za vichwani, sio elimu za kimatendo. Elimu yoyote ambayo iko kichwani usiyoifanyia kazi haiwezi kukusaidia. Petro baada ya kufundishwa na Kristo akasema, Bwana, nimeteseka usiku kucha, lakini kwa neno lako nitatupa nyavu. Baada ya kuhudhuria semina, baada ya kujifunza semina ya utajiri wa kimungu, nenda katendee kazi yale mafundisho uliyofundishwa. Kama umefundishwa kuwekeza, nenda kawekeze. Umefundishwa kutoa, nenda katoe. Umefundishwa kutunza, nenda katunze. Umefundishwa kufungua akiba, nenda kafungue akiba. Umefundishwa kutumia kwa akili, tumia kwa akili. Umefundishwa kuwekeza, kawekeze. Utajiri hauji kwa maombi. Utajiri unakuja kwa kufanya kazi, unakuja kwa kuwekeza. Baada ya kufunga siku 40 kulaani roho ya umasikini, chukua hatua, katafute kazi. Baada ya kuombewa, kutiwa mafuta, badala ya kwenda na kulala, amka, anza kuwekeza. Ni wale pekee ambao wanafanyia kazi yale ambayo wamejifunza ndio wanaotoboa. Kumbukumbu la Torati 28:1-3. Namba 3, weka nadhiri, ingia agano. Weka nadhiri, ingia agano. Jana niliwakusanya wanangu nikawapa siri ya kufanikiwa, nikamwambia ni nadhiri. Leo kuna binti anashuhudia hapa, aliweka nadhiri. Yakobo alimwambia Mungu, utakaponifanikisha nitakuletea sehemu ya 10. Hana alimwambia Mungu, utakaponipa mtoto nitamtoa. Wengi wanamuomba Mungu awabariki, akishawabariki wanakimbia. Wengi wanamuomba Mungu awafungue kiuchumi, wakifungua kiuchumi wanakimbia. Weka nadhiri, Baba, utakaponipa kazi nitahakikisha mtumishi wako anavaa. Baba, utakaponipa mpenyo katika hii biashara nitahakikisha wajane ndani ya kanisa hawalali njaa. Baba, utakaponibariki kiuchumi nitahakikisha nitakuwa mwaminifu kwenye fungu la 10. Ibada ya leo ni ibada ya kuingia kwenye commitment. Ni ibada ya kuingia kwenye agano na Mungu. Utajiri wa kimungu ni agano, sio ahadi. Ahadi ni kwamba nitakupa utajiri. Hiyo ni ahadi. Naweza nikaifanya au nisifanye nini? Nisiifanye, sifungwi. Mtu akikuahidi kwamba anakuoa, asipokuoa ni dhambi. Mtu amekuahidi ya kwamba atakusomesha, asipokusomesha ni dhambi. Lakini mtu akisha kuoa tayari umeshaingia naye agano la nini? La ndoa. Akikuacha ni vita. Akikuacha ni dhambi. Akikuacha amevunja sheria. Ni mpaka utakapoingia kwenye agano la kupokea kutoka kwa Mungu Na kutoa, agano la kupokea mbegu na kupanda, agano la kubarikiwa na kubariki. Huwezi ukaunusa utajiri wa nani? Wa kimungu. Wanaingia agano, wanaingia agano. Mungu utakaponibariki kiuchumi, nitahakikisha viti kanisani vinajaa. Utakaponibariki kiuchumi, nitahakikisha nyumba yako haikosi umeme. Kuna watu kwenye kanisa hili wamekuwa wakimtolea Mungu, wameweka agano na Mungu ya kulipia kanisa maji. Leo hii biashara zao zinashamiri. Nitashangaa kama wakishindwa kwenye biashara. Hujaingia bado agano na nani? Na Mungu.